Following program has been rated PG. It may contain scenes that may upset children under the age of 10. Parental guidance is advised.
Wanuku, hands up, hands up. Nikasikia nimekufa, haki ya Mungu. Hiyo ni machungu wewe.
Baba na mama walinihusia, ewe kijana, kuwa mwanangu, jione dunia ina mambo yao, siku yasikiza. Sasa mimi najuta, kweli najionea, dunia ina mambo. Walinambia kijana, jihadhari na walimwengu, hao walimwengu si wazuri kwako kijana, yao siku yasikiza. Sasa mimi najuta, kweli najionea, dunia ina mambo.
Punde tu baada ya kumwangamiza Wanogo, nyota ya Daniel Songor Seronei ilianza kung'ara, huku wakubwa wa polisi wakimpendekeza kwa kila operesheni nje na ndani ya taifa. Seronei alionekana kama chaguo bora na mkombozi katika idara zote za kiusalama. Hatua hii ndiyo iliyosababisha kuwepo kwa chuki miongoni mwa maafisa wengine wa polisi waliohisi kuwa Seronei alipendelewa zaidi. Huku hayo yakijiri, Daniel Songor Seronei alipewa kibarua cha mwisho, kibarua cha kumwangamiza Bernard Matheri Thuo aka Rasta, jambazi wa mwisho aliyesalia katika mtandao wa Waalifu Sugu, mtandao uliowahusisha kina Wanogo na Washosho. Bila kupoteza wakati, Seronei na Amina Chute walianza operesheni ya kumwinda Rasta mara moja, kiasi cha hata kujaribu kumsogelea na kupata kujua mengi kumuhusu na kuhusu mienendo yake.
Kasema kada kwa Umoja One, Umoja Inako. Nikaeleza Amina twende Umoja Inako. Tukaenda, nikaeleza mwani ya standby na watu in case tutawaita. Kaambia Amina weka, kuna pocket phone kadogo tukaweka hapo tukasima. Kaambia Amina, sasa wewe kuna unfinished house ambayo hajaisha, yeye akaenda akaishi unfinished house chini. Mimi nikapitia huko nyuma nikapanda juu ya nyumba, na Amina akaenda wapi? Akakomboa nyumba. Hii ni nyumba ya Rasta ile ambayo tumejua yeye anaishi hapo, anako ndani na hayuko ndani. Amina akakomboa hii, nikahamishia vitu akaweka ndani, naye akaendelea kuishi huko. Na hii ni mlango ya Rasta.
Huku akiendelea na mawindo dhidi ya Rasta, baadhi ya maafisa wa polisi walianza kuwasaliti wawili hao kwa Rasta na kutaka genge la Rasta lifahamu vyema kuwa Seronei na Amina Chute walikuwa wakitaka kumwangamiza baada ya kuua rafiki wake wa karibu na jambazi mwenza Wanogo. Hatua hii ilisababisha wao kuvamiwa mara ya kwanza na genge hilo la Rasta walipokuwa wakiendelea na makazi yao.
Hey, nikikumbuka wacha tu. Hey. Hey, hiyo ni machungu wewe. Kwenda pale wakati tumepata hiyo threatening notes ya kwamba tutakuwa wanachute. Kwanza najua tulipigwa risasi na yeye tukiwa pale Hii ya Kasarani mnaita nini? Sikuna hii hoteli hapa. Safari Park Hotel. Sasa ilibidi tulikuwa na yeye downtown supermarket ilikuwa imeibiwa. Tukatoka area ya Kariobangi speed tukakuja mpaka roundabout ya GSU. Kwenda kuspot gari ke hii ilikuwa kina Senge. Tukapata hiyo gari tukaanza kufuata mimi na yeye. Yeye iko pande hii, mimi naendesha gari. Kaambia sasa unaona ndio hii wakora. Control anaendelea kucirculate tu. Hiyo gari ndio imefanya robbery wapi? Downtown. Kumbe mimi na Max Said Chute hatuna, sina habari ya kwamba tunafuatwa nyuma. Kumbe gari nyingine ndio ile hatukuambiwa ni gari ngapi? Mbili. Mimi kuangalia kwa kioo naona kuna watu wanakuja wakicheka wakiongea. Kuangalia nikaeleza Said Chute, si ile ni gari natufuata. Kaambia ho, hii ni wakora tumewekwa katikati. Nikaambia sasa wewe Said Chute, unajua tuko katikati ya wakora. Kaambia we anga ile ya nyuma sasa pika kwa sababu tunawekwa mahali mbaya. Tujiokoe. Katoa uzi nikashikilia steering hapa ya gari kwa sababu nilikuwa naendesha. Kaambia wewe sasa ujitetee nyuma. Katoa bunduki na dirisha hapa nikapiga ta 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 ta. Nilichapwa hapa. Pop. Yeye akapigwa mkono. Pop. Gari ilipigwa mpaka tulitoka kama nikakeuka pa. Kuona ndio ile jamaa na hall tukakimbiza, nikamwambia hatutawacha hawa sasa. Nikapiga moja cha. Kaangusha, nikaangusha mwenye iko na AK47. Tukarikava AK47 hapo. Kaangusha wengine hapo, wale wengine naitwa Senga akatoroka. Sasa wakatuona. Sasa hapo ndio sasa ilianza sasa kwenda kusema nini hiyo Senga. Najua kuna wakati tulikuwa napanganga na hawa na walikuwa hawajui kama mimi ni polisi. Si sasa speculation ikaendelea.
Baada ya tukio hilo, Amina Chute alijua wazi kuwa kibarua cha kumuwinda na kumuua Rasta kitakuwa kigumu. Badala yake, Amina Chute aliamua kujiuzulu na kukimbilia Marekani kupitia usaidizi wa familia yake iliyokuwa ikijiweza. Seronei alibakia peke yake asijue pa kukimbilia.
Mimi nashangaa niletea resignation letter. What is wrong? Nikapeleka yetu nikamwambia wewe Maka Said, singependa uende, wacha tufanyie kazi wananchi. Maka Said akasema naenda. Nikasema nimeuawa. Hu!
Bila kupoteza wakati, Seronei aliamua kumkimbilia aliyekuwa mkurugenzi wa CID Noah Arap Too kutafuta suluhu kuhusu maisha yake.
Hata Mr. Toa alilia sana akasema sasa wewe naenda kwa nini? Si mngefanya kazi kwa hii ya serikali. Akasema hapana. Tutauawa kwa sababu tumeuzwa. At the same time unaona vile sasa Senge ndio hii. Senge ametoroka. Na sasa tutajuaje asi atakuja kuua sisi?
Na kwa vile mume ni gume, Daniel Songor Seronei aliamua kufa kijeshi kwa lengo la kuwalinda Wakenya. Mbiu ya mgambo ilipigwa mara moja, mingairi ya Seronei kufahamu wazi kuwa lililosalia ni yeye au Rasta kutangulia kuondoka duniani. Ng'ambo ya pili, Rasta na kikosi chake kwa usaidizi wa baadhi ya maafisa wa polisi wa fisadi waliendelea kumuwinda Seronei pasi na yeye kujua. Seronei alianza kuwa makini na mwenye tahadhari kuu, huku akizidi kuwafagilia wezi wote jijini Nairobi. Katika pilkapilka zake, Seronei alianza kufuata nyayo za Rasta, kuanzia madukani, wafuasi wake hadi machimboni mwake.
Mama mmoja anauzianga hii tumbako. Akanunua tumbako, akaweka, akajipoteza poteza hapo karibu na polisi, akarudi, kaenda akapanda gari ya kwenda wapi? Ya kwenda Kiriaini. Tukafuata polepole, akaenda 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 mpaka kwa nyumba ya baba ya Rasta ndani huko. So kwenda akaingia kwake kwa nyumbani ya mama yake, akakakaa kidogo, akaingia ile kuna tunyumba iko hapo. So akakuja pap, akaangalia angalia, akakaakaa, Akafanya kuna nafikiri kuna kondoo moja ilikuwa hapa, akaanza kuingia ndani, akakaa kidogo, akakuja tena akachukua ile kitu, naona akachukua akaweka akapeleka ndani. Ilibidi nikae hapo mpaka the following day.
Baada ya kubaini wazi makazi yake yote Rasta, Seronei aliitisha msaada wa dharura kupambana na jambazi huyo.
Director akakuja, tukaketi na yeye chini, Mr. To kapanga karibu tushindwe. Nikaeleza yeye, let me give you a plan because I'm talented on that, on planning. Nikaeleza yeye, the first thing, unitie kikosi ya umbwa, dog unit mbili. Nikaambia piga simu flying squad nipewe gari ngapi? Mbili. Na wasiambie wanaenda wapi. Akapiga simu GSU Company. Mimi moja kwa moja nikaenda nikaselect my team, kila kitu, nikaambiwa tuko na fighting patrol to assemble karibu na former toll station hapo. Kuna hapo ukitokea GSU Company hapo kwa hapo kuna pub ilikuanga pale. Tukakutana yote, nikawa nimepewa pesa, ikachinjwa mbuzi ngapi? Mbili. Nikaambia hawa sasa tukule tushibe, tunaenda kitu naitwa fighting patrol na tunatokea sehemu za Nyeri, tunaenda tunatokea show off, tunatokea Nakuru, tukikuja kwa sababu these gangsters wamesiti sana. Haya, kufika saa 10 nikaeleza my men, okay, twende fighting patrol. Kufika karibu Kiriaini, kuna msitu iko on our right kidogo, mimi nilikuwa natangulia, kaeleza weka magari hapo, nikaissue hawa na orders ya kwamba information which I have now is that the most wanted criminal by the name of Bernard Maderi alias Rasta is in his mother's home na ako katika ndani ya nyumba ya mbuzi. Nikaita Nyaka, keusha gari Nyaka ya kwenda Nairobi. All coward men, ingia kwa ile gari. Kama wewe unajua hauwezi kushika either life kwa sababu ako na grenade, unasikia ako ham with the grenade na kila kitu na ako na mabodyguards. Kama wewe ni coward, rudi. Kama uko na simu, kama utapigia simu pigie tukiwa hapa saa hii aondoke. Kila mtu akasema hapana, we are not coward. Nikaeleza kila mtu iko tayari. Akasema ndio sawa. Okay, cock your guns. Kila mtu cha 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 cha. Kiriaini tulipita kama shetani. Yaani ni sijui hata nini haikuonekana. Mimi ndio natangulia kufika pale chini, nikatokea pale kwa majani chai nikateremuka. Askari yote ndio hiyo sasa wakaanza kuteremka. Kabla hatujatoka namna hii hivi exactly, mimi ninataka kuhem mali coat spend iko, mimi nikapita tu kidogo hivi, Rasta akachomoka pap, na ule jamaa anaitwa Samuel patu ajui ni wapi, nikaambia ni na mimi napoindia pale, akachomoka na kupiga risasi ta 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 ta, akachomoka na kupiga risasi ta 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 ta, akachapa hapa pupu. Samuel akaanguka paka chini, akaanza kufyatua, mimi na uzi yangu pa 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 pa, kusikia pa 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 pa, tukapiga wale wengine wakapiga wakiwa huko juu. Rasta ndio hiyo naanguka chini. Yaani vita ile ilikuwa pale ilikuwa ile kali sana, kwa sababu huyu jamaa ameanguka, askari yetu kwanza amepigwa risasi mpaka chini. Sasa kila mtu anaona ya kwamba ni nini inayotokea, kaelekeza pa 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 kina kikwai pale pa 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 piu. Sasa Rasta ndio hiyo sasa akaangushwa hapo. Ile kondoo ilikuwa pale, tukasikia wako marisasi kila kitu, nafikiri hata alikuwa na watu yake bodyguards zake, bum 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 bum, tukatupa kitu inaitwa hand grenade zingine bum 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 bum, baria hiyo yote, kila kitu kikachomoka, watu wakachomoka. Rasta ndio hiyo akakuwa amekufa, akakufa. Saa ile tunafanya kitu inaitwanga casualty evacuation, tukitoa in mtu yetu huko chini. Mimi niliuliza kabla hajakufa, kwa nini wewe Rasta au hukusurrender kwanza? Kwa sababu najua alikuwa Amepatwa baada anafanya hivi. Kwa nini wewe ulipiga rafiki yangu? Si ungesurrender? Kwa sababu aliambiwa anza bago surrender, anaendelea kupiga. Akasema mimi siwezi kusurrender. Na kweli alisema atapigana na polisi mpaka dakika ya mwisho. Na kwanza alikuwa ameniwekea wanted list mimi na akaweka Maka Said Chute kwa sababu alikuwa amejua ya kwamba alikuwa na information ya kwamba Seronei na Maka Said Chute ndio wananitafuta. So sisi tukafunga virago yetu mara moja after the scene, tukakwenda moja kwa moja mpaka ile nyumba yake ilikuwa tunategea yeye aende. Tukaenda tukarecover hiyo tu AK47 rifles na tukarecover hiyo Browning yake ile alikuwa naye hapa. Kwa hivyo alikuwa na bunduki ngapi? Tatu.
Baada ya kumwangamiza Rasta, Seronei alipokea heshima kuu kutoka kwa wakuu wa polisi, wakiwemo kamishna wa polisi wakati huo Duncan Wachira, aliyekuwa mkurugenzi wa CID wakati huo Noah Arap Too na Rais Daniel Toroitich Arap Moi. Seronei aliheshimika na kuogopewa na wahalifu waliosalia, huku akizidi kuwapunguza. Siku iliyofuatia, Seronei alipandishwa cheo na kuwa inspekta wa polisi. Hatua hii ilisababisha chuki miongoni mwa maafisa wa polisi. Disemba tarehe 15 mwaka 1999, maisha ya Seronei yalikatizwa ghafla bin vu na maafisa wenza wa polisi aliyokuwa akiwafahamu vyema alipokuwa akielekea nyumbani kwake.
Nikiendesha gari yangu I'm very keen kwa sababu mimi najua ninatafutwa na mimi najua anytime I can be shot. Natumia kio zote kila kitu, na bunduki yangu moja iko hapa, usi yangu iko hapa, na ingine nimeweka wapi? Hapa. Bunduki ngapi natembea, bunduki ngapi, na AK47 iko hapa. In case ikiisha mimi najua jinsi ya wanga nabeba bunduki ya kutosha. So ili nipite ingie kwenye gari ndani, nikaendesha Mumias Road, nikaingia hapo kutoka hivi nikasikia gari inakuja wuu. Wakati nimepiga kona hapa Buruburu, naingia phase 1 kunyorosha karibu Buruburu Primary School, nikaangalia, nikaweka gari kando mara moja, nika switch off mara moja, nikaweka neutral hara mara moja sharp, kujaribu ndio nifanye hivi nitoke, nikasikia bu, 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 ai, ai, nikaingia kwa gari yangu ndani hivi, nikasikia oh, bu, bu, bunduki pande hii, nikasikia pande hii, ai, nikakaa ndani nikaona nimekufa. Kusikia ai, walipiga risasi almost 1 hour. Pu, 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 pu. Ai, ai, ai. Nikasikia nimekufa, haki ya Mungu. Halafu nikasema nikitoka wataniua. Nikajaribu kwa sababu nimeingia, unaona gari ndani hivi hii kwa steering, nikaingia ndani ya steering kabisa namna hii kujifinya kabisa. Lakini saa hiyo mi nasikia mwili imeanza kuwa na, yani mimi najua risasi usikii saa hiyo, kasikia inafanya hii, nikasikia huku damu inaanza kutoka, nikasikia nikakaa, wanaendelea kupiga risasi tu. Nikaanza wakati wamenyamaza, nikasikia ukiongea, tumemaliza yeye. Kafungua mlango nikaanguka. Kuangalia hivi nikauliza, babu, mmenimaliza kabisa babu? Si mnimalize basi kabisa na mtangaze hii bunduki niko nayo Amerika hapa. Kwa nini mnaniua? Mnaniua ya nini na tulikuwa na nyinyi? Why are you killing me? Babu ni askari na walikuwa na ile gari yao na tulikuwa na hao huku. Babu, mnaniua. Why? Hapo sasa ndio damu ikaanza kutoka, ikatoka damu kila mahali na nikasirai. Kuna raia wakapiga piga nduru hapo. Watu yangu wakakuja. Kasema mnapiga Seronei, najua mimi najulikana Buruburu ni nyumbani. Na ni umuti yenu. Mimi nikaingia, nikaingizwa kwa gari, nikakimbizwa mara moja mpaka Mater Hospital. Kufika Mater Hospital kakuwa ngumu kabisa.
Nasikia tu kwa communication ya kwamba mwani, mimi nasikia kwa mbali mwani akasema, akaita specialist kila kitu mara moja, nikapelekwa kufika karibu na Nairobi Hospital, kuna kuongea, damu inatoka huku huku yote, sikujiweza kujisikia mpaka wakati sasa nilifika the following day, Mungu kanisaidia nikapona. Walitumia 56 rounds kwa hiyo gari,
Na kwa vile Mungu si Athumani, hata baada ya gari yake kupigwa risasi 56, Seronei aliponea kifo. Kati ya risasi hizo 56 ni 4 tu iliyoweza mpata, huku moja ikisalia kifuani mwake hadi wa leo.
1, 2, hiyo ni kwa mabega, 3, 4, 5, 6, 7.
Baada ya kupata afueni, Seronei alitaka kujua ni kwa nini afisa mwenzake kwa jina la Samuel Nganata Babu alitaka kumuua huku akifahamu vyema gari yake. Aliyekuwa wakati huo kamishna wa polisi Philemon Abongo aliingilia kati na kuwataka wawili hao wapatane, huku akimtaka Seronei amsamehe mwenzake kwa kile alichodai kwa lugha ya Kimombo kama mistaken identity.
Kaambia mimi siwezi kuwachukia kwa sababu anyways nikipata mimi sijafuata sina, yani siwezi kufuatafuata siwe ni commissioner wa polisi. Akasema sawa, lakini Seronei natakikana ifanywe juu chini, hiyo ni commissioner Bongo, utolewe hiyo risasi, alafu compensation mara moja ifanywe, ulipwe immediately. Saka direct wakubwa.
Ulipoitwa na Abongo na hao askari, mulionana nao face to face na huyo Babu, na uliongea naye, ulimuuliza nini?
Nilimuuliza kwa nini babu ulinipiga? Akasema it was a mistake identity. Nikaeleza, were we chasing any vehicle? Yeye hakujibu mimi. Siku moja ikakuwa wakati niko Nairobi Hospital akaanza kufuata Mercedes zingine. Nikachukua mobile mara moja nikiwa Nairobi Hospital, nikaeleza babu, tafadhali usimistake wengine kuwapiga risasi tena. Hiyo ndio ile kitu iliende kuwakera tena. Because I communicated through the police channel. The police channel ya kwamba babu, tafadhali usipige watu wengine tena.
Akidhani mambo yametulia, Seronei alihamishwa hadi kituo cha polisi cha Kakamega bila ya wao kujali kuwa alikuwa akifaa kurudi hospitalini kila baada ya mwezi mmoja. Kilichofuatia ni yeye kuachishwa kazi katika njia isiyoeleweka na kutajwa kama mwongo. So ulilipwa?
Hata ndururu.
Kwa sasa hatuwezi elezea anapoishi Seronei kwa usalama wake na watoto wake, huku ombi lake kuu kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wake William Ruto ikisalia kuwa moja tu.
Ningependa Kimaiyo kwa sababu nimefanya naye kazi sana, na hata Grace Kaindi, watumie mbinu yote wanisaidie hii risasi itoke. Ningependa tu kueleza rais wetu na deputy yake, tafadhali, hakuna kitu mimi nataka sana, kama angenisaidia kunitolea hii risasi yangu hii nimebeba ya serikali na nilikuwa nawafanyia kazi, wananchi wote wanajua nilikuwa nafanyia kazi, nitolewe tu risasi na nikae na watoto yangu, nianze kufanya kazi yangu nyumbani, sishindwi kufanya kazi yangu. Hii kitu imenisumbua sana. Watoe tu, hata wasiponilipa wafanye mbinu ya kutoa, kwa sababu aliniandikia barua ya kwamba atulipi wewe, wacha wanitolee ili nipate kukua na memory yangu mzuri irudi.
Chief Inspector Seronei aliweza kufanya kazi nzuri wakati yake na akaweza kufanya kazi nzuri sana. Bahati mbaya kuna wakati kwa sababu ya watu kufuata wezi wakaweza kugongana askari kwa askari, na kamishna wa polisi wakati huo akajaribu kuwaleta pamoja na kuelezea vile ilikuwa. Ikatokea mambo zingine. Kazi yetu ya askari ni kazi ngumu sana, kwa sababu unaweza fanya vizuri sana, itokee kitu kidogo, hiyo kitu itatokea ndio itaonekana kikubwa kushinda yale mtu amefanya. Tuko katika process ya reform.
Na kila kazi iko na procedure yake kulingana na sheria ya serikali. Maofisa wale wanaumia katika kazi wamekuwa wakilipwa pesa si mingi sana, lakini nadhani kulingana na sheria ile inawekwa saa hii, serikali itaweka kiwango ya pesa ile itasaidia.
Juhudi zetu za kuwasiliana na afisa aliyedaiwa kumpiga risasi Seronei ziliambulia patupu pale alipoingia mitini tulipokuwa tukimsaka huko Migori kutafuta majibu makususi kuhusu tukio hilo. Afisa huyo kwa jina la Samuel Nganata Babu sasa anafanya kazi katika kituo cha polisi cha Kuria Mashariki kama inspekta wa polisi. Kwa sasa hali yake ya afya imezidi kumlemea huku akisalia na majuto chungu nzima hata baada ya yeye kuwaangamiza wahalifu wote sugu makachinja waliokuwa wakiwahangaisha Wakenya kwa miaka na mikaka. Seronei ambaye anadai kusalitiwa na idara ya polisi amesalia kuwa mtu mnyonge huku watoto wake 7 wakisalia yatima bila ya mama mlezi ambaye aliaga dunia. Na kama walivyonena wahenga, asante ya punda ni mateke. Mohammed Ali, makala ya Jaramandia la Uhalifu.
Baba na mama walinihusia, ewe kijana, kuwa mwanangu, jione dunia ina mambo yao siku yasikiza. Sasa mimi najuta kweli, najionea dunia ina mambo. Walinambia kijana, jihadhari na